Bwana, show za BSS kwa sasa zinakwenda kumgusa sasa Diamond Platnumz Nasibu Abdul, mmoja katika wasanii wakubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia ni kama icon za East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Ni mmoja katika wasanii ambao wanafanya poa sana, wanafanya vizuri sana, lakini pia wametengeneza maisha yake na kufanya mambo makubwa sana kupitia sanaa ya Bongo Flava. So aliweza kuhudhuria katika BSS ya 15, season 15 pale, akiweza kushuhudia matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea pale. So kuna washindi ambao waliweza kushinda ile BSS, wakina Salu, wakina Moses na watu wengine ambao waliweza kufanya poa sana kupitia stage ya BSS. Watu wengi walikuja kuvutiwa sana na ishu zile baada ya show nyingi sana kutokea pale kati zikiwa zimeshuhudiwa na Diamond Platnumz mbele ya macho yake. Anaona watu wengi wana perform vizuri kabisa, wanafanya mambo makubwa kabisa, moja katika vitu ambavyo vimeweza kumfurahisha sana. Lakini Diamond Platnumz alikuja kutoa ahadi ya kwamba anataka kuwasaini wale wasanii wote ambao waliweza kushinda pale katika stage ya BSS. Tunakumbuka kipindi cha nyuma ambacho Wasafi ama WCB iliweza kutangaza nafasi 9 kwa watu wote ambao wanataka ama wanatamani kusajiliwa chini ya record label hiyo. Aliweza kutoa nafasi 6, kuna timu fulani hivi mpaka tukamwona Liza, mmoja katika maproducers wakali kabisa kutoka pale WCB, kutoka pale Wasafi, aliweza kutangaza sifa ambazo atazihitaji kwa mtu yoyote ambaye anatamani kujiunga na WCB. Tuliona nafasi ambazo watu wanataka kuingia pale WCB, lakini pia hii hapa ni baada ya Mbosso Khan Mshidede kutoka katika record label hiyo. So uhitaji wa wasanii pale WCB ni mkubwa sana, kuonesha ya kwamba kuna wasanii ambao wanapaswa kusajiliwa pale. So Diamond Platnumz alikuja kufunguka ya kwamba wale wasanii ambao walishinda pale kupitia stage ya BSS watatarajiwa kusajiliwa katika record label ya WCB. So hii hapa taarifa iliweza kupokelewa kwa namna fulani hivi ya tofauti. Watu wengi walifurahishwa na mchongo wa Diamond Platnumz kutangaza nafasi kwa wale wasanii ambao waliweza kushinda BSS kuweza kusajiliwa pale WCB, akiwepo Salu, akiwepo Moses na watu wengine ambao walifanya poa sana. So aliweza kufunguka Master J, mmoja katika majaji ambao wapo pale katika stage ya BSS wanatoa judgment, mmoja katika watu ambao wanaongea vitu vingi sana ambavyo vingine ni fact na vingine vinaonekana kabisa kwamba ni uchonganishi kwa wasanii wa Bongo Flava. So Master J aliweza kufunguka ya kwamba ikitokea time Diamond Platnumz akawasajili wasanii wale ambao walishinda katika stage ya BSS, akawasajili WCB, basi yeye ataacha kazi ya kuwa judge katika stage ya BSS. Hii hapa iliweza kuwashangaza watu wengi sana, watu wengi kuamini ya kwamba inawezekana Diamond Platnumz alitamka maneno yale lakini ikawa ni uongo. Kama ni kweli Master J alipata ujasiri wa kuweza kujiachisha kazi pale tu Diamond Platnumz atakapoweza kuwasajili wasanii pale WCB, wakina Salu, wakina Moses na wasanii wengi ambao walifanya poa pale katika stage ya BSS. Inawezekana ni kweli Diamond Platnumz asifanye kitu hicho, na hii hapa ni kutokana na maneno makali ambayo aliweza kuyatoa Master J kusema ya kwamba ikitokea kitu hiko kikakamilika kweli kweli, akaweza kufanya kama the way ambavyo ameweza kuahidi, basi yeye anakwenda kuacha kazi ya kuwa jaji katika stage ya BSS. Hii hapa ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumuona Diamond Platnumz kujihusisha na michongo ya BSS, lakini pia tumeona kwa mara ya kwanza kabisa BSS inakuwa promoted by WCB ama Wasafi TV, Wasafi Media na vitu vingine kama hizo hapo. Tunaona kabisa ya kwamba Diamond Platnumz sasa anakuwa interested na issue za BSS. Moja katika vitu ambavyo kipindi cha nyuma hakuwa akionekana akishiriki, hakuwa akionekana akiamini sana katika michongo kama hiyo hapo. Tunajua wasanii wakubwa kabisa Tanzania ambao wanafanya poa zaidi, wanafanya vizuri zaidi ni wasanii ambao walikataliwa na BSS, walikuwa na historia fulani hivi mbaya mbaya dhidi ya BSS. Lakini pia majaji wote ambao walikuwa wanahusika pale katika stage ya BSS ni majaji ambao waliweza kuwatabiria watu wengi sana vibaya, lakini at the end of the time walikuja kufanya poa zaidi, walikuja kuwa wasanii wakubwa zaidi. Tuliweza kumuona Harmonize aliweza kupitia pale katika stage ya BSS, tuliweza kumuona Zuchu, tuliweza kumuona Nandy na wasanii wengi ambao kwa sasa ndo icon za Tanzania, ndo icon ambazo zinafanya poa zaidi na wanafanya vizuri kabisa kupitia game ya muziki wa Bongo Flava. Wanafanya poa, lakini walikuja kukataliwa katika stage ya BSS. So inaonekana kabisa ya kwamba wasanii wengi hawaamini katika stage ile, kuonesha ya kwamba ile inaweza ikaleta mafanikio ama ni aje. So katika upande wa Salu pamoja na Moses ambao ndo washindi Walichomoka pale na ushindi katika stage ya BSS. Inasemekana ya kwamba watakuja kusajiliwa katika record label ya WCB. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvizungumza Diamond Platnumz, lakini uhakika unakosekana kutokana na issue ambayo amekuja kuifunguka Master J kusema ya kwamba ikitokea kama ni kweli Diamond Platnumz akiweza kuwasajili wasanii pale WCB, basi yeye ataweza kuacha kazi ya ujaji kupitia stage ya BSS. Moja katika vitu ambavyo aliweza kuvifunguka akiwa na uhakika kabisa ya kwamba Diamond Platnumz hawezi akafanya kitu kama hicho hapo. So hii hapa ni moja katika michongo ambayo inatikisa sana pale kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Naomba unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni kitu gani ambacho unakiona kwake Diamond Platnumz? Inawezekana ni kweli akataka kuwasajili wasanii pale WCB ama Master J alikuja kuzingua tu? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.